Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kujiunga na sisi
May the Lord bless you abundantly for you to just have your time so that you may join and come together tonight.
usiku wa leo. Nashukuru Mungu kwa kanisa la mtandao,
I thank the Lord for the church who are watching us online, for the big church, the whole world that are watching us tonight.
kanisa kubwa la dunia nzima ambao linatuangalia usiku wa leo, ambao ibada hii Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yao.
And tonight's service, the Lord has prepared it because of your life.
Niruhusu niseme usiku wa leo nina kitu cha maana ambacho Mungu wa mbinguni ameandaa kwa ajili yako.
Allow me to say this. Tonight, I have something meaningful that the Lord of heavens has prepared because of you.
Usiku wa leo sijui ni ripoti gani umepata mchana wa leo, sijui ni ujumbe gani umepata mchana wa leo, lakini nimetumwa niseme usiku wa leo Mungu ametumana majibu ya moyo wako.
Tonight, I don't know what report you've got today. I don't know what message you got in today. But I am sent to tell you this. Tonight, the Lord has sent somebody. The Lord has sent the answers of your heart.
Bwana ametumana majibu ya moyo wako.
The Lord has sent the answers of your heart.
Bwana ametuma majibu ya amani yako katika jina la Yesu.
The Lord has sent the answers of your peace in the mighty name of Jesus.
Usiku wa leo nina habari, najua una habari za watu, za kazini, za nyumbani, za majirani, za usafiri, za matatu, za madereva, za kondakta,
Tonight, I have a message. I know you have the message. You have the message of your job. You have the message of your home, of the neighbors. You have the message of your journey. You have the message of the matatu. You have the message of the drivers. You have the message of the conductors.
za rubani wa ndege.
You have the message of the pilots.
Una ujumbe wa aina tofauti, lakini Bwana amenituma nikuletee ujumbe usiku wa leo ya kwamba Mungu anakupatia wimbo mpya katika jina la Bwana, ya kwamba anakupatia wimbo mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
You have all the message of every kind of. But the Lord has sent me that I should bring you a message tonight that the Lord is going to give you a new song in the mighty name of Jesus. That the Lord is giving you a new song in the mighty name of Jesus of Nazareth who lives.
Asante Logibo, heshima na adhama nakupa.
Thank you, El Gibo. Glory and honor I give unto you.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me in the book of Job chapter 8,
Ayubu mlango wa 8, ikiwa ni wiki ya meza ya Bwana,
being a week of the Holy Communion services,
na tunafahamu ya kwamba
and we believe you know that
kwenye vipengele ambavyo nimetaja,
in the things that I have always taught,
cha mwisho nilichokizungumzia ni kwamba damu ya mwana-kondoo
in the last thing, whatever I talked about, it is that the blood of the Lamb of Jesus, it is a weapon.
ni silaha ya watu waliokoka, ni silaha ya mteule,
It is a weapon to the people who are saved. It is a weapon to the chosen one.
ni silaha ya wana wa Mungu katika jina la Bwana.
It is a weapon to the sons of God. In the mighty name of Jesus.
Bwana amenituma nikwambie, anaweka wimbo mpya ndani yako.
The Lord has sent me to tell you this, that is putting a new song in your life.
Wakati ninapoanza
While I'm going to just commence to start the service, tonight online service, in the mighty name of Jesus, in the book of Job chapter 8, from verse 20.
ibada ya usiku wa leo katika jina la Yesu. Ayubu mlango wa 8 kuanzia mstari wako 20.
Ayubu mlango wa 8 kuanzia mstari wa 20.
The book of Job chapter 8 verse 20.
Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawadhibitisha watendao uovu.
Surely,
Anza. Okay, soma yako, soma.
surely God does not reject a blameless man or strengthen the hands of evildoers.
21.
20.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe.
He will yet fill your mouth with laughter and your lips with shouts of joy.
Rudia tena mstari wa 8, mstari wa 21.
21. Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe.
He will yet fill your mouth with laughter and your lips with shouts of joy.
Sema amina.
Shout amen.
Amena.
Biblia imesema Mungu hatamtupa mtu mkamilifu.
The Lord has said he will not reject the righteous person.
Hawezi tupa mtu mkamilifu.
He can never reject a righteous person.
Tunafahamu mtu huyu anayezungumza
We know what the Lord is speaking about this person.
alipitia mapito mengi.
He has passed so many afflictions.
Nakumbuka ninaposoma maandiko
I remember when I read the scriptures
kwenye mlango 15
in the book, in the verse 15 And verse 19,
na mlango Wa 19 tunaona kuna watu ambao hawakujua mapito ya Ayubu, wakasema Ayubu hastahili hata kuwa na mjukuu.
we see that there are people that they did not know what Job went through. And they say that Job, he is not worthy even to have grandchildren.
Lakini Ayubu ananitia moyo, anasema Bwana hatamtupa mtu mkamilifu.
But Job is telling me this. He is saying that the Lord will never leave the righteous
Amen.
Ina maana anaweza pitia, lakini si kwamba Mungu haoni, wala si kwamba ametupwa na Mungu.
people. It means that he can pass, but he does not know that the Lord has not seen. Or it does not mean the Lord has rejected him.
Anaweza pitia, lakini anachopitia si kwamba Mungu amesahau, si kwamba Mungu amekataa.
He can pass through affliction. But whatever is going through, it is not that the Lord has forgotten it. It is not that the Lord has rejected that.
Anaandaa wimbo,
He is preparing a new song.
anaandaa wimbo, anaandaa wimbo, anaandaa wimbo, anaandaa wimbo, anaandaa wimbo, anaandaa wimbo.
The Lord is preparing a song. The Lord is preparing a song. He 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 is preparing a song.
Chochote unapitia, wasidhanie ya kwamba Mungu amekutupa ama Mungu amekuacha.
Whatever that you're going through, then let them know that the Lord has rejected you, or the Lord has left you.
Anaandaa wimbo watu wakamilifu, watu waliookoka, watu wa imani, watu waliosimama, watu waliokataa hawataiasi imani, watu waliosema dunia ikatae, wanadamu wakatae, Yesu ni Bwana.
He is preparing a song. People of the righteous ones, the righteous and the salvation, the people of faith, the people that are stand firm, the people that have rejected, they are not going to leave salvation. The people that have said, even if the Lord will reject it, even if the world will reject it, but Jesus is Lord.
Amejibu maombi, hajajibu maombi, Yesu ni Bwana.
He is just answered my prayer. He has not answered prayer, but Jesus is still the Lord.
Amejibu maombi, hajajibu maombi, Yesu ni Bwana.
He has answered the prayer. He has not answered the prayer. Jesus is still the Lord.
Yesu anaokoa.
Jesus delivers.
Sema haleluya
Shout hallelujah.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Yes, okay. Wastahili Adonai,
You are worthy, Adonai.
wastahili Elogibo, heshima na adhama nakupa.
You are worthy. Glory and honor I give unto you.
Pokea utukufu mbinguni Mesa.
Receive all the glory, Messiah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Hebu sikia mstari wa 20.
Listen, verse 20.
Vile anasema,
The way Job is saying,
tazama Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hata wadhibitisha waovu. Waovu ni wale waliokataa, waliomkataa Mungu.
the evildoers, the ones that have rejected, the ones that have rejected God, even if he will not strengthen them, the Lord will not accept them.
Hata wadhibitisha. Mungu hata wakubali. Mungu hatakubaliana na kile wanafanya.
The Lord will not allow whatever they are doing.
Wastahili Adonai, pokea heshima mbinguni.
You are worthy, Adonai. Receive all the glory in heaven.
Utukufu ninakupa, heshima na adhama ni vyako.
Glory I give unto you. Glory and honor belongs to you.
Hata mtupa mtu mkamilifu.
The Lord will not reject a blameless man.
Natangaza Bwana hata kutupa.
I declare that the Lord will not reject you.
Natangaza Bwana hata kutupa.
I declare the Lord will not reject you.
Mungu hata kutupa.
The Lord is not going to reject you.
Wanadamu akikutupa, Jehova hata kutupa.
When people reject you, the Lord will not reject you.
Wanadamu akikataa, Mungu hajakukataa.
When evildoers reject you, the Lord has not rejected you.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, the Lord will never reject.
Hawezi mtupa. Huyu ni mtu anaongea
This is a person who is speaking.
kwa uzoefu wa mapito ya Mungu.
A person that is speaking with what he has gone through.
Anaongea kupitia uzoefu
He is speaking through his own experiences
kwa yale amepitia.
for what they have gone through.
Mungu hatamtupa mtu mkamilifu.
The Lord will not reject a righteous person.
Kuna watu wanaona ni kama
There are people that see as if
wasipokusaidia umeisha.
they don't help you, you are done.
Aliyemulisha Eliya wakati kulikuwa na njaa, aliyemulisha Elisha, natangaza atakulisha, natangaza atakulisha.
The one who fed Elijah while they was full of drought, the one who fed Elisha, I declare is going to feed you. I declare is going to feed you.
Bwana atatumana kunguru kwa ajili ya maisha yako, atangaza atakulisha.
The Lord is going to send an owl because of your life. I declare the Lord is going to feed you.
Ndio, usiache imani,
Yes. Do not leave your salvation.
usigeuze mtazamo.
Do not change your outcome. No.
Watajuaje wewe ni mtu mkamilifu mbele za Bwana?
How are they going to know that you are a righteous person before the Lord?
Ina maana lazima utapitia, na kwa Kwenye mapito yale ambayo utapitia, wema wa Mungu utaonekana, maana amesema katika maandiko, ujapopitia katika maji mengi hautagharakishwa.
It means that you are going to pass through Affliction, and in that your tribulation, whatever that you're going through, in the children of God, you are just going to be seen, because he has said in the book that even if you pass through in the valley of waters, you are not going to be shaken.
Ujapopitia katika maji mengi hayatakugharakisha.
Whatever you pass through in the waters, they are not going to drown you.
Ujapopitia katika moto hautateketea.
Even if you're going to pass through the fire, you will not be burned.
Mimi natangaza 2025 ni zamu yako.
I declare tonight, in 2025, it is your time.
2025 by fire, by power, natangaza lazima utatoboa, utatoboa, utatoboa.
2025, by fire, by power, I declare that you are going to do it. You are going to do it. You are going to do it.
Sema power.
Shout power.
Ndiyo, Mungu hatamtuma mtu, hatamtupa mtu mkamilifu.
Yes. The Lord is going to reject a rush.
Nimetumwa nikwambie, hata kama kuna watu wanakataa kushika simu yako, wanakataa kujibu ujumbe wako, Bwana amesema nikwambie, hajakutupa.
I am sent to tell you this. Even if there are people that they are denied to get your calls, that they are not denied to write your message, the Lord has sent me to tell you that He has not rejected you.
Bwana hajakutupa.
The Lord has not rejected you.
Ni kupitia maneno yao, kupitia maneno yao anaandaa wimbo, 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 anaandaa wimbo.
Through their words. It is through their words. He is preparing a song. He is preparing a song. The Lord is preparing a song. He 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 is preparing a song.
Sema power.
Shout power.
Watu wanaoimba ni watu walioshinda,
The people who sang, these are people that are victorious people.
si walioshindwa.
There are no people that have not won.
Nyimbo ni za washindi,
These songs are songs of victorious people.
nyimbo ni za washindi.
The song they're singing, they're songs of victorious people.
Ndio Daudi akasema, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Bwana aliyeinua kichwa changu langoni mbele za maadui, aliyeinua kichwa changu mbele ya watesi, nitamwimbia Bwana.
And that's why David said, I will sing unto the Lord. I will sing unto the Lord. I will sing unto the Lord. The one who lifted my head and the doors before my enemies. The ones who lifted my head before my sufferers. I will sing unto the Lord.
Maana wakati wa Goliathi asingelikuwa Mungu, Daudi angeinua kichwa.
Because the time of Goliath, if it was not for the Lord, David would not have lifted the head during the time of Saul.
Wakati wa Sauli asingelikuwa Mungu, Daudi angeinua kichwa.
If it were not for the Lord, David could not have lifted his head.
Najua usiku wa leo 2025 kuna Goliathi wako, kuna Sauli wako, kuna Goliathi wako.
I know tonight, in 2025, there is your Goliath. There is your soul you have. There is a Goliath.
Bila Goliathi hakuna Daudi.
Without a Goliath, there is no David.
Bila Goliathi hakuna Daudi.
Without Goliath, there is no David.
Bila Goliathi hakuna Daudi.
Without Goliath, there is no David.
Bila Sauli hakuna Daudi.
Without Saul, there is no David. I declare, they are not going to shut you up.
Natangaza, hawatakunyamazisha, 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 hawatakunyamazisha.
They are not going to shut you up. They are not going to shut you up. They are not going to shut you up. You will not shut up.
Hautanyamaza, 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 hautanyamaza.
You will not keep quiet. You will not keep quiet. You will not keep quiet. In the mighty name of Jesus, you will not keep quiet.
Rakakakakaka, hautanyamaza. Tumekataa, hatutanyamazishwa.
We are declaring we are not going to be kept quiet. We are denying.
Tumekataa, hatutanyamazishwa.
We are not going to be kept quiet. We are denying.
Tumekataa, hatutanyamazishwa katika jina la Yesu.
We are not going to be kept quiet. In the mighty name of Jesus.
Sema amina,
Shout amen.
sema amina.
Shout amen.
Sema sitanyamazishwa,
I will not be kept quiet.
sema sitanyamazishwa.
I will not be kept quiet.
Bwana hatamtupa mtu mwaminifu, watu wa imani, watu wa jasiri, watu wa maombi, watu wa maombi kama jenereta, watu wa maombi kama jenereta ya Honda, ya Honda, jenereta ya Honda, jenereta ya Honda, mashini ya Honda.
The Lord will not reject a faithful person. People of the faith, people who are courageous, people of prayer, people of prayer, just like generator, people of prayer, like a generator, oh, a generator, a generator of Honda, a generator of Honda, a generator of Honda, a machine. The Lord will not keep quiet.
Hawatanyamazishwa, hawatanyamazishwa, hawatanyamazishwa.
They are not going to be kept quiet. They are not going to be kept quiet.
Waimbaji ambao ni kama jenereta ya Bwana wa majeshi hawatanyamazishwa.
The singers that they are like generators of the Jesus in heaven. They are not going to be kept quiet.
Wachungaji ambao ni kama jenereta hawatanyamazishwa.
The pastors that they are like generators. They are not going to be kept quiet. They are not going to be silenced.
Hautanyamazishwa. Sema power.
Shout power.
Ndio
Yes.
Roho Mtakatifu na kuabudu.
Holy Spirit, I worship you.
Yaani Mungu ametangaza wazi,
The Lord has declared openly.
hawezi mulinganisha watu wanaomtegemea na wasiomtegemea.
He cannot compare the people that depend on him and the people that do not depend on him.
Hawezi fananisha watu wamekataa imani na wanaotembea kwa imani.
He cannot compare both of them. People that have left salvation and the people that are walking in salvation.
Lazima kuwa na utofauti kati ya mwezi,
There must be a difference between them. Between a month, between the moon and between the sun.
kati ya mwezi mbara mwezi na jua. Lazima kuwa na utofauti kati ya mbara mwezi na jua.
There must be a difference between the moon and between the sun.
Lazima kuwa na utofauti kati ya nyota na mwezi, kati ya nyota na jua.
There must be a difference between the star and between the moon. Between the star and between the sun.
Bwana kutofautishe, Bwana kutofautishe, Bwana kutofautishe, Bwana kutofautishe.
May the Lord differentiate you. May the Lord differentiate you. May the Lord differentiate you. May the Lord differentiate you.
Natangaza ya kwamba kwa mapito yako, matatizo yako, kwa kilio chako, hayo matatizo unaopitia Mungu yatumie yawe mbolea ya baraka yako.
I declare that in whatever you're going through, in your troubles, in your cries, in the cries, whatever you're going through, may the Lord use them. Let it become a manure, manure of your blessing, your troubles.
Matatizo yako yawe mbolea ya ushuhuda wako.
Let them become manure, manure of your testimony.
Sema power.
Shout power!
Ndio wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Heshima nakupa
Glory I give unto you, the Lord of eternity, the one who created the heavens and the earth.
Mungu mwenye enzi uliyeziumba mbingu na nchi. Adonai, Elogibo, Elohim, Jehovah Shalom, Jehovah Shama, Jehovah Shama, Jehovah Adonai.
Adonai, El Gibor, Elohim, Jehovah Shalom, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Adonai.
Majina mazuri ni yako, majina heshima, majina mamlaka ni yako, majina yenye nguvu ni yako Bwana.
All the good names are belonging unto you. All the good names of honor, all the names of authority, they are yours, God. The names with power and strength, they are yours.
Katika ibada hizi, katika ibada hizi, leta utofauti, leta utofauti.
Father, in whatever, in tonight's service, in these services, bring differentiation, differentiate the service.
Mtu huyu ambaye amekataa ya kwamba Bwana kila Jumanne ibada hii haitampita, kila Ijumaa ibada hii haitampita, kila Ijumaa, kila Jumanne ibada hii haitampita.
This person that they have denied that the Lord in every Tuesday, in tonight's service, they are not going to miss the service. Every Friday, his services, they are not going to miss. Every Friday, every on Tuesday, his services, they are not going to miss.
Baba, naomba leta mvua, leta mvua, leta mvua, leta mvua, leta mvua.
Father, I'm asking, bring the rain, bring rain, bring the rain, bring the rain, bring rain.
Uliyetenda jana unatenda leo, utatenda kesho.
The one that you did yesterday, you are doing it today. You will do it tomorrow.
Uliyetenda jana unatenda leo, utatenda kesho.
The one that did it yesterday, you are doing it today. You will do it tomorrow.
Wanatenda, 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 sio watu wako.
Father, do it again. Father, do it again. Father, do it. Father, do it again. Over your people.
Wanatenda, sio huyo mama.
Father, do it again. Over that mama.
Wanatenda, sio huyo mama.
Father, do it again. Over that mama.
Wanatenda, sio huyo ndugu.
Father, do it again. Over that brother.
Wanatenda, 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 wanatenda,
Father, do it again. Father, do it again. Father, do it again. Father, do it.
katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
mfalme wa amani.
Father, Prince of Peace.
Mstari 21,
Read verse 21.
bado atakijaza
He will yet fill your mouth with laughter.
kinywa chako kicheko. Ina maana mtu huyu alikuwa amepewa kicheko, lakini kikaonekana ni kama kimeisha.
It means that this person, he had been given a laughter, but it was as if the laughter has ended.
Lakini ina maana kuna hali anapitia,
But it means there is a situation that the person is going through.
ina maana kuna vitu vinamuumiza,
It means that there are things that are making pain.
ina maana kuna watu wana maswali, ako wapi Mungu wake?
It means that there are people who have questions. Where is their God?
Si alikuwa naomba?
I was praying.
Ako wapi Mungu wake?
Where is their God?
Si alikuwa naomba?
He used to pray.
Ako wapi Mungu wake?
Where is their God?
Si alikuwa naomba?
He used to pray.
Si wanafunga?
He used to fast.
Si anaombaga kwa lugha?
He always prays. He prays in tongues.
Huwa ananena kwa lugha, huwa anaimba.
He speaks in tongues. He speaks in tongues. He prays, sings.
Mbona anapitia?
Why is he going through all this?
Mbona anapitia?
Why is the person going through all this?
Mbona amekosa?
Why is he lacking?
Mbona hana?
Why are they not lacking? Why?
Mbona tunamshinda?
Why do we defeat him?
Ngojea, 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 ngojea.
Wait, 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 wait.
Ametumana kicheko, ametumana kicheko.
The Lord has sent a laughter. The Lord has sent a laughter.
I declare laughter.
Kicheko. Natangaza kicheko juu ya ndoa ya mtu, juu ya biashara, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya ndoa.
I declare laughter over the marriage of somebody, over your business, over the business, over your marriage, over your marriage.
Sema power.
Shout power.
Bwana anatumana.
The Lord is sending the laughter.
Mguse mwambie Bwana anatumana.
Oh, touch somebody, tell the Lord, the Lord is sending.
Bwana anatumana.
The Lord is sending a laughter.
Amesema atakijaza.
He has said is going to fill.
Atajaza.
He will yet fill whatever that is being filled.
Kitu kinachojazwa ni kitu kinawekwa ndani.
It's something that is put inside.
Ndani.
It is kept inside.
Mungu anaweka ndani.
The Lord is putting something in.
Miujiza yako itawekwa ndani.
Your miracles are going to be kept inside.
Baraka yako itawekwa ndani.
Your blessings are going to be filled inside.
Amani yako inawekwa ndani.
Your peace is going to be filled inside.
Furaha yako inawekwa ndani.
Your happiness is going to be filled in. Your love is going to be filled in.
Upendo wako unawekwa ndani. Wateja wako wanawekwa ndani.
Your customers are going to be filled in.
Ya biashara wanawekwa ndani.
Your business, they are being kept inside.
Ya maono yako anaweka ndani.
Your visions, they are being filled inside.
Ndani.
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 Inside.
Sema power.
Shout power.
Sema amina.
Shout amen.
Wengine vicheko vyaweza kaa nje,
Sometimes laughter can be away for so long.
lakini watu wa imani,
But the people of faith, but the chosen one, but people that they have been bought by the blood of the Lamb of Jesus.
wateule, watu ambao wamenunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo, wamenunuliwa kwa damu ya Yesu, watu ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu, Mungu anaweka ndani.
They have been bought by the blood of Jesus Christ. There are people that they have been bought by the blood of Jesus. The Lord is keeping something.
Natangaza Mungu aweke ndani chochote kizuri ambacho unataka, chochote chema ambacho unataka, natangaza pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
I declare, may the Lord fill inside you whatever that is good that you want, whatever that is good that you want. I declare, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Kuna watu wa kategori mbili,
There are people who have two types of category.
kuna watu wa aina mbili.
There are two kinds of people here.
Kuna watu watajazwa kicheko,
There are people who are going to be filled with laughter,
lakini kuna watu Mungu atawachekelea.
but there are people that the Lord is going to laugh at them.
Narudia tena,
I repeat again.
kuna watu Mungu anawajaza kicheko,
There are people that the Lord is going to fill them with laughter, but there are also people that the Lord is going to laugh at them.
lakini kuna watu Mungu atawacheka. Narudia tena,
I repeat again.
kuna watu ambao
There are people that the Lord is filling them with laughter, but there are people that the Lord is going to laugh at them.
Mungu anawajaza kicheko, lakini kuna watu ambao Mungu atawacheka. Sema Baba,
Say, Father,
mfalme wa mbinguni,
King of heaven,
nipe kicheko.
give me a laughter.
Sema Baba,
Say, Father,
nipe kicheko.
give me a laughter.
Methali mlango wa kwanza
The book of Proverbs chapter 1,
mstari wa 26.
verse 26.
Alafu tutarudi Zaburi 37:13.
Then we'll come back at the book of Psalms 37.
Naam.
Methali 1:26.
The book of Proverbs 1:26.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Yaani kuna watu Mungu atawacheka
That there are people that the Lord will laugh at them while they are getting disasters.
wakati wanapatwa na misiba. Kuna watu Mungu atawakejeli.
There are people that the Lord will mock.
Kuna watu Mungu atawadhihaki.
There are people that the Lord will mock.
Lakini kuna watu wa aina ya pili.
But there are this kind of people here.
Kuna watu wa aina ya pili.
There are two categories of people here.
Kuna watu wa aina ya pili.
There are two kind of people, the kind of two people here.
Hawa aina ya pili
These kind of the two people here, the Lord is going to put a laughter.
Mungu ataweka kicheko. Lakini watu wa aina ya kwanza
But the The first people we are talking about, the Lord is going to laugh at them.
Mungu atawachekelea. Naomba Mungu
I am praying that Lord,
awachekelee maadui
may the Lord laugh at our enemies.
wale wameandaa mabaya, wale wanasubiri aibu yako, wale wanangoja aibu yako.
The people that have prepared bad things to us. The people that are waiting for our shame. The people that are waiting for your shame.
Bwana amesema atawachekelea
The Lord has said He's going to laugh at them.
waliokataa kusikia sauti ya Mungu,
The one that denied to hear the voice of the Lord.
waliokataa Kristo Yesu, waliokataa imani, waliokosa uvumilivu.
The one will denied. The one that did deny the faith. The one that lacked endurance.
Watu wamekosa uvumilivu, watu wamekosa kuvumilia, watu wamekosa subira.
The people that have lacked endurance. People that have lacked to endure. People that have lacked endurance.
Mungu atawachekelea.
The Lord is going to laugh at them.
Lakini watu wavumilivu, watu wa imani, watu wa maombi, wenye moyo wa ibada, wanaopenda ibada, wanaopenda kumwabudu Bwana, wanaopenda kumtolea Bwana, waaminifu, waaminifu kwa matoleo yao, kwa sadaka zao, kwa mafungu ya kumi, watu waaminifu kwa maisha matakatifu, maisha ya imani, maisha ya utauwa.
But people that are endurance people, people of faith, people of prayer, the people that have a heart of service, the people that love service, the people that love to worship the Lord, the people that love giving unto the Lord, the faithful people, the faithful people in their giving, in their offerings, in their tithes, very faithful people in their holy life, a life of faith, a life of holiness.
Bwana amesema anatumana kicheko, anatumana kicheko, anatumana kicheko.
The Lord has said, He is sending a laughter. He is sending a laughter. He is sending a laughter.
Pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko.
Receive a laughter. Receive the laughter. Receive the laughter. Receive the laughter.
Natangaza kicheko, ninakiachilia.
I declare laughter. I release the laughter.
Natangaza kicheko, kipokee, kipokee, kipokee katika jina la Yesu.
I declare the laughter. Receive the laughter. Receive the laughter. Receive the laughter. In the name of Jesus.
Mungu atawachekelea,
The Lord is going to laugh.
Mungu atawachekelea
The Lord is going to laugh at them
wakati tunainuliwa.
while we are being uplifted.
Mungu anafurahi mbinguni.
The Lord is always happy in the heavens.
Wakati tunaokolewa, wakati tunapona, wakati tunabarikiwa, wakati tunainuliwa, Mungu anafurahi akiwa mbinguni.
While the Lord is rescuing us, while we are being healed, while we are getting blessed, while we are being uplifted, the Lord is always happy while He's in the heaven.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Sema Baba, nipe kicheko leo katika jina la Yesu.
Say, Father, give me a laughter today. In the mighty name of Jesus.
Oh, wastahili Adonai,
You are worthy, Adonai.
wastahili Elohim,
You are worthy, Elohim.
wastahili Bwana.
You are worthy, Father.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and honor I give unto you.
Methali 14:13.
The books of Proverbs 14:23, 13.
Methali
Proverbs 14:13.
14:13.
Methali 14:13.
Naam.
Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo.
Kuna watu hata wakati wa kucheka
Even there are people, even during the time of laughing, they are always sad.
ni huzuni. Hebu tusome NIV.
Let us read for us. Even in laughter, the heart may ache, and joy may end in grief.
Unaona?
You see,
Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni,
even in times of laughter, the heart is always in ache.
na mwisho wa furaha huwa uzito wa moyo.
And in the end of the joy, there is the grief in the heart.
Kuna watu mwisho wa furaha yake,
There are people during that end of happiness,
finishing ya furaha yake,
in the finishing of the happiness,
huyo mtu nini kinatendeka?
what happens to that person?
Uzito wa moyo.
There is always grief.
Yaani kuna hali inatokea inageuza ile furaha inakuwa huzuni, inakuwa uzito.
Oh, there is a trouble that comes that changes that happiness. It becomes grief. It becomes grief.
Naomba usiku wa leo Mungu wa mbinguni afanye kitendo.
I am praying tonight. May the Lord of heaven, may He do something.
Waliosababisha ukalia, walio wakati unacheka, wale walifanya huzunike, Mungu akawahuzunishe wakati Furahia, Bwana wahuzunishe
The one that failed you to cry, the one that let them cry, the one who made grief. May the Lord put a grief in their When you are happy, the Lord put a grief in their lives.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa
You are worthy. I give you all the praise.
usiku wa leo.
Tonight,
Mungu akutumanie ndoto
may the Lord send you a dream, the dreams of victory.
za ushindi usiku wa leo.
In tonight,
Mungu atumane ndoto za kicheko usiku wa leo.
may the Lord send a dream, a dream of laughter. Tonight, may the Lord prepare a joy.
Mungu andae tabasamu, andae tabasamu, andae smile, andae smile, tabasamu, andae tabasamu, andae tabasamu, andae tabasamu, andae tabasamu, andae tabasamu kwenye usiku wa leo katika jina la Yesu.
May the Lord prepare joy. May the Lord prepare smile. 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 Tonight, in the mighty name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. You are worthy, Adonai.
Wastahili Adonai. Wakati tunapozungumza
While we are talking about
ya kwamba Mungu ataleta kicheko,
that the Lord is going to bring a laughter,
Mungu ni Mungu atuchekeshaye,
He is the Lord that brings laughter in our lives.
ni Mungu atufurahishaye.
He is the Lord that brings joy in our lives.
Nataka tushughulikie vitu viwili
I want us to deal with two things here.
ya muhimu sana ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu.
Very important things here that the Lord has kept in my heart.
Nataka tudiri na mambo mawili
I want us to deal with two things
ambayo ni adui
that the enemy
wa familia,
of the family, and the enemy of the nation, and the enemy of the church of Christ.
wa taifa na kanisa la Kristo. Ni adui wa ndoa, wa uchumba, ni adui wa marafiki, ni adui kwa wazazi na watoto, kwa watoto na wazazi.
They are the enemy of the marriages, of your courtship, the enemy of your friends, is the enemy to your parents and to the children, to the children and to the parents.
Mambo mawili nataka tuyashughulikie, na hayo yakishughulikiwa, Mungu anaweka kicheko, anaweka tabasamu.
There are two things here. I want us to deal with them. And those things, when they are dealt with, the Lord is putting a laughter. The Lord is putting a smile in your face.
Na haya mambo tutadili nayo kutumia damu ya Yesu.
And these two things here, we are going to deal with them through the blood of Jesus Christ.
Tutadili nayo kwa kutumia damu ya Yesu.
We are going to deal with these two things through the blood of Jesus Christ.
Number 1,
First thing,
roho ya ulevi.
the spirit of drunkenness, of alcoholism.
Roho ya ulevi.
The spirit of alcoholism.
Roho ya ulevi.
The spirit of alcoholism.
Sema Baba,
Say, Father,
mfalme wa mbinguni,
King of the heaven,
jamii ya kwetu sio madhabahu ya pombe.
our family, it is not the altar of alcoholism.
Sema Baba,
Declare, Father,
jamii ya kwetu
our family
sio jamii ya ulevi,
is not a family of alcoholism.
ni jamii
It is a family
ya kikuhani.
of a kingship, a priesthood family.
Ni jamii ya kikuhani.
It is a family. It is a priesthood family.
Mambo mawili
These two things,
tunataka kudili na usiku wa leo.
we want to deal with them tonight.
Methali 23.
The books of Proverbs 23.
Methali 23
In the books of Proverbs 23,
mstari wa 20
in chapter 20,
Methali 23 mstari wa 20.
mpaka 21.
up to verse 21.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Asante.
Thank you.
Usiwe miongoni mwao
Do not be among.
wanywao mvinyo.
Do not be among the people who drink.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo.
Do not join with those who drink wine.
Miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
The ones that take meat with greediness.
Kukula kwa pupa
To eat in greediness.
ni roho ya ulafi.
It is a spirit of greediness.
Biblia inatuambia vitu viwili,
The Bible is telling us two things here.
ya kwamba pombe
That alcohol
na ulafi
and greediness,
inaleta umaskini.
it brings poverty.
Amesemaje 21?
What has he said in verse 21?
Kwa maana mlevi na mlafi
Because to the drunkards and to the greedy ones, they get into poverty.
huingia umaskini. Ulevi na ulafi
Are the drunkards and greediness,
unaleta umaskini.
they are going to bring poverty.
Kwa hivyo tukisema tunadili na pombe
When we are saying we are dealing with alcohol and with poverty, it means that we have dealt with the alcohol and the greediness.
na umasikini, ni kumaanisha tumedili na pombe na ulafi. Pombe ikiisha na ulafi,
When the alcohol is over and greediness is over, poverty has left us.
umaskini umeondoka. Pombe number 1 inaleta laana.
Alcohol, it brings curses.
Pombe inaleta laana.
Alcohol brings curses.
Wakati mtu amelewa
When a person is drunk,
huwa anapoteza mwelekeo,
they don't understand themselves.
huwa anapoteza heshima.
They always lack the honor.
Wakati mtu amelewa huwa anapoteza adabu.
When a person is drunk, they always lack manners.
Hawezi kuwa na adabu.
They cannot have manners.
Anaweza tukana mzazi, anaweza tukana bosi wake, anaweza tukana rafiki wake, anaweza tukana mke wake.
They can insult the parents. They can insult their boss. They can insult their friend. They can insult their wives.
Na kupitia kutukana mzazi kunaleta laana.
And through insulting their parents, it brings curse.
Pombe inaleta laana.
Alcohol brings curse.
Maana mlevi ni sawa na gari
Because a drunken person is like a car that does not have brakes.
ambayo haina brake. Ni sawa na gari iko kwa free gear.
It is the same as the car that is in a free gear.
Unaweza engage gear yote unataka.
You can engage any gear that you want.
Maana akilewa anaweza fanya chochote.
Because when they are drunk, they can do anything.
Pombe ni gari, ulevi ni gari isiyo na brake,
Alcohol is a car that does not have brakes.
iliyo kwa free gear.
That is in free gear.
Unaweza engage matusi,
You can engage insults.
unaweza engage usherati
You can engage prostitution, and it brings HIV and AIDS.
ukaleta ukimwi. Unaweza engage umalaya
It can engage in prostitution, and it brings HIV and AIDS.
ikaleta ukimwi. Unaweza engage mpango wa kando ukaleta ukimwi.
It can engage the concubines, and it brings HIV and AIDS.
Unaweza engage ukimwi kupitia mpango wa kando.
You can engage HIV AIDS through and concubine.
Unaweza engage mpango wa kando ukaharibu ndoa.
You can engage a concubine and you destroy your marriage.
Kuna watu wengi leo katika jamii, ndani ya jamii,
There are so many people today in their families, in their families,
community,
in their community, in their community, that
ndani ya jamii ambao wamepoteza heshima
they have lacked their honor because of alcohol.
kwa sababu ya pombe. Watu wasomi, graduate na degree zao, wanajikojolea,
People are very educated. They graduate people and they have their own degrees, but they urinate on themselves.
wanajikojolea.
They urinate on themselves.
Watu wamepoteza kazi,
People have lacked their employment. They have been demoted from their workplace.
wamedimotiwa kazini. Watu wamepoteza simu, magari, heshima.
People, they have lacked. They have lost their cars. They have lacked their respect.
Wamepoteza heshima kwa sababu ya pombe.
They have lost their respect because of alcohol.
Na hiyo imeleta umaskini kupitia pombe.
And that it has brought poverty through alcohol.
Jamani, kuwa analipa mshahara 80,000,
Somebody used to get good salary. He used to get 30,000. He used to get 80,000.
80,000, 70,000, 50,000, 100,000, 200,000, 300,000.
He used to get 70,000. He used to get 50,000. He used to get 100,000. He used to get 200,000. He used to get 300,000.
Lakini leo amepoteza, umaskini umeingia.
But today, they have lacked everything. Poverty has invaded.
Kuna watu wengi leo kwa familia wamepoteza majina.
There are so many people today in their community. They have lacked. They have lost their good names.
Mungu amenituma kwa damu ya mwana kondoo.
The Lord has sent me by the blood of Jesus Christ.
Yawezekana bradhako pombe anakunywa ni jina alilozaliwa.
It might be your brother. The alcohol that is taking, it is the name that he was born with.
Huyo mjomba, huyo babu, huyo nyanya, huyo shangazi, jina aliloitwa huyo dadako, kupitia hilo jina amekuwa mlevi kama yeye.
That uncle, that grandfather, that grandmother, that auntie, the name that they were named, that your sister, through that name, they have become drunkard as
Kwa jina la Yesu, leo tunamtoa, tunamtoa leo.
by the name of Jesus. Today, we are taking them out. We are taking them out tonight.
Roho ya pombe, roho ya pombe kwa familia, kwa kijiji, kwa jamii, natangaza roho ya pombe kwa jamii, kwa jamii, leo tutaitoa hiyo roho ya chang'aa, roho ya bangi, tutaing'oa, tutaing'oa pombe hiyo ya mbangara, chang'aa, munazi, mataputapu, busaa, bia, kila aina ya pombe ninaamuru kwa jina la Yesu.
The spirit of drunkenness, the spirit of alcoholism in your family, in your community, in your community. I declare the spirit of alcoholism in your community, in your community. Today, we are going to take it out. The spirit of alcoholism, the spirit of bhang, we are taking it out. We are uprooting it. That alcohol of alcohol, that shanga, that alcohol, that alcohol, that alcohol, that beer, any kind of alcohol. I declare in the name of Jesus, I am walking spiritually.
Natembea kiroho, naingia kwa boma ya kwenu, hakutakuwa na umasikini kwa sababu ya ulevi.
I am getting into your family. There is not going to be poverty because of alcoholism.
Huyo ndugu yako ambaye ni mlevi, huyo dada yako, huyo mjomba yako, ninang'oa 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 katika jina la Yesu.
That brother of yours that is very drunkard, that sister of yours, that uncle of yours, I uproot him. I bring him out. I bring him out. I bring him out in the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Say, shout amen.
Pombe inaleta umaskini,
Alcoholism brings poverty.
lakini nimekuambia pombe inaleta laana.
But I told you, I'm telling you this. Poverty also brings curses.
Wacha nikuonyeshe
Let me show you here
jinsi pombe ilileta laana
the way alcohol brought a curse to a certain grandfather and to their children.
kwa mzee fulani na watoto wake. Asante Elohim.
Thank you, Elohim.
Kitabu cha Mwanzo
In the book of Genesis 19,
mlango wa 9:24. Ibada hii kuna watu wataota ndoto wakiwa wanaokoka, hata kama ni baa,
tonight's service, there are people that are going to have that are being saved, even if it's in the bar.
ndugu yako anapotelea ndani.
Your brother goes down.
Leo nakuja kiroho kwa hiyo baa, ninakuja kiroho kwa hiyo baa.
Today I'm coming spiritually in that bar. I am coming spiritually in that bar. It might be that your chief of yours, he always be given that chief of yours, the police in your community, there's something that I always be.
Yawezekana huyo chifu wako huwa anachotewa kitu. Yawezekana polisi wa mtaani kuna kitu wanapewa, hakuna jambo linatendeka.
There's nothing that is being done.
Nakuja na nguvu za Mungu, nakuja na nguvu za Bwana.
I am coming with the strength of Jesus. I am coming with the power of the Lord.
Hiyo Bwana iweka mlango, tunaifunga mlango, tunaifunga mlango.
That banner in that one, we are closing that door. We are closing the door.
Hiyo Bwana ifunga mlango, tunaifunga mlango katika jina la
That bar, I'm closing the door. We are closing the door of the bar in the name of Jesus Christ.
Yesu. Alisema hivi Luka 18,
Jesus said this in the book of Matthew,
Mathayo 18 na 18
Matthew 18 and Matthew 18 verse 18 up to verse 20.
mpaka 20, akasema mumepewa mamlaka mbinguni na duniani.
He said this: you've been given authority in the heavens and on the earth.
Mumepewa mamlaka, nimewapa mamlaka mbinguni na duniani.
You've been given authority. I have given you authority in the heavens and on the earth.
Kile mtafunga duniani
That whatever you bound on the earth is bound in heaven.
kimefungwa mbinguni, kile mnafungua kimefunguliwa.
Whatever that you open in earth, it is open in heaven.
Na akasema
And he said this,
chochote mtapatana kwa jina langu.
whatever that you come to agree on through my name,
Kwa hivyo kabla tujafunga lazima kuwe na mapatano, lazima kuwe na mapatano ya kwamba hutaki pombe, ya kwamba hutaki ulevi kwa familia, na uamini nabii,
before we bound them, there must be an agreement. There must be an agreement that you don't want alcohol, that you don't want alcohol in your family, and you believe that a prophet, you really believe the prophet that has been sent before you, that by this word and whatever is going to speak, and by the anointing of the Holy that he has carried, whatever we bound, it is bounded.
uamini mtumishi wa Mungu aliyetumwa mbele yako, ya kwamba kwa neno lile atalinena na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu Amebeba, kile tunafunga kimefungwa. Leo natangaza, kama kuna mtu anafanya kwa baa kwa familia yenu, anafanya kwa baa, anafanya kwa baa, anauza pombe, anauza chang'aa, natangaza vikombe vinapinduka.
Today I declare, if there is somebody that is doing in a bar, in your family, that works in a bar, that is employed in a bar, that is sells alcohol, that sells alcohol, I'm declaring the cups have been that changing.
Natangaza opena inakataa mikono yake, inakataa mikono yake.
I'm declaring open up. It is denying their hands. It is leaving. It is leaving their hands.
Opena inakataa mikono yake.
Open up. It is leaving their hands. It is leaving their hands.
Mshahara wa baa unakataa mikono yake.
The salary of the bar. It is leaving their hands.
Oh!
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 Hakuna pombe ya wazungu, hakuna pombe ya Waafrika.
There is no alcohol with the of the white man. There is no alcohol of the Africans.
Pombe ni pombe,
Alcohol is alcohol.
pombe ni pombe, pombe ni pombe.
Alcohol is alcohol. Alcohol is alcohol.
Natangaza usiku wa leo, natangaza usiku wa leo, inatoka hiyo, inatoka hiyo, inatoka hiyo, inatoka hiyo, inatoka hiyo.
I declare tonight. I declare tonight. You're coming out. It is coming out. It is coming out. It is coming out. It is coming out.
Huyo ndugu yako huyo anatoka, anatoka, anatoka.
That brother of yours is coming out. It's coming out. It's coming out.
Watoto wa shule wanatoka, watoto wa shule wanatoka, wanafunzi wanatoka, wanafunzi wanatoka, student wanatoka, wanafunzi wanatoka, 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 wanatoka katika jina la Yesu.
Your children, they are coming out. The school children, the school children, they are coming out. The school children, they are coming out. School children, they are coming out. Students, they are coming out. Their students, they are coming out. They are coming out. They are coming out. They are coming out. In the name of Jesus Christ.
Hebu tusome
Read for us.
Mathayo mlango wa 18 mstari wa 19.
na
Matthew 18:19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapo.
18 kwanza, 18, 18, 18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Leo tutafunga leo, Pastor Agnes.
Today we are going to bound Pastor
Amen.
Leo tutafunga,
Agnes.
Kwa jina la Yesu.
Today we are binding.
tuweke funguo kwa madhabahu.
We are going to put the keys on the altars.
Kuna baa niliingiaga pale Mwatate,
There is a bar I entered in Mwatate.
nikawaambia wapendwa tulikuwa nao, nataka tufunge hii baa.
And I told the people that we were with, I want us to close this bar.
Style ya kuifunga, tuingie ndani, tuambie kuna mtu tunatafuta, tusalimie mwenye ako kwa counter pale.
And the style, let us get in and ask that there's a somebody we ask. We will greet the one on the counter.
Kisha msalimia, tumechukua capital ya pombe.
And after we greet them, we have taken the capital of the alcohol.
Leo ninapozungumza ni ofisi za Kanjo.
Today, as we are speaking, it is the offices of the county government.
Ingine pia tukaingia hapo.
And another one, we went there.
Kwanza huyo nao mtoto wao alilewa mpaka akafa mlevi.
And those people, the child drank until they died.
Nakumbuka siku moja aliletwa kanisani akiwa anakufa.
I remember one day was brought to church while he was dying.
Mungu kwa huruma zake akamponya na akaniambia nimwambie asirudie pombe.
And the Lord with his mercy, and he healed him. And he told me to tell him he should not take alcohol.
Akirudia pombe hakuna nafasi ya pili.
If he takes alcohol, there is no any other chance in him.
Akaenda amepona.
He went, he was healed.
Sema pastor ni mshamba,
I said, Pastor is just an ordinary man.
ajui maisha.
He does not know life.
Watu ni kuenjoy, watu kufurahia maisha.
Oh, we are just enjoying life. We are just having fun.
Akarudi kwa pombe.
He went back to alcohol.
Alipoletwa mara ya pili alikuwa anajikunyia.
When he was bought the second time, he was releasing himself.
Okay. Releasing what? Alikuwa anajikunyia.
He was releasing on himself.
Angekuwa mtoto tungesema alikuwa anajipupulia.
If he was a child, we would say he was poo-poo.
Lakini Mungu wa huruma,
But the Lord of mercy, today the Lord needs you.
wewe anakuhitaji. Ninapozungumza, kijana hakupona mara ya pili.
The way I am speaking, the young man was not healed for the second time.
Mungu alikataa.
The Lord denied it.
Na alikuwa anafanya na Kenya Power.
And he was working with Kenya Power.
Ameacha kazi ya Kenya Power.
He has left work of Kenya Power.
Ameacha mke na watoto.
He has left the wife and children.
Na baba yake ako na baa.
And the father has a bar.
Leo ninapozungumza, baa ya babake kuna hoteli ndani, imekuwa hoteli leo, sio baa tena.
Today as I'm speaking, the bar of his father, there is an hotel inside. It has become a hotel today, not a bar anymore.
Sema amina.
Shout amen.
Leo soma pasa.
Today, read Pastor.
Okay, soma ile hivi. Soma ya Kizungu.
Again, I tell you the truth. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Yes. Yes. 19. Soma 19.
Again, I tell you that if two of you on earth,
Tena nawaambia.
and again I tell you, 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 if two of you on earth agree about anything you ask for, it will be done for you by the Father in heaven.
Tena nawaambia. Tena nawaambia. Tena nawaambia. Tena nawaambia. Tena nawaambia. Soma yako pastor.
Read yours, Pastor.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Mungu atafanya.
The Lord is going to do it.
20.
Verse 20.
20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
For where two or three come together in my name, there I am with them.
Wawili watatu wakija pamoja
Where two or three come together in my name, he is there with them.
kwa jina lake, yuko na wao. Yesu ako hapa leo.
Jesus is here today.
Amen.
Kuna familia ambayo pombe imemaliza watoto wa kiume,
There is a family that alcohol has finished everyone.
alafu pombe imemaliza wasomi,
And then alcohol has taken the graduate.
pombe imemaliza watu wa maana.
Alcohol has taken the good prominent people.
Leo naomba ugeuze maombi.
Today I am praying. Let you change your prayer.
Leo naomba geuza maombi.
Today I am praying. Change your prayer.
Mwambie Bwana, geuza ulevi, huo ni makanisa.
And tell the Lord, change alcoholism. Let it be churches.
Geuza ulevi, hiyo ni uinjilisti.
Change alcohol. Let it be evangelism.
Geuza pombe, hiyo ni waimbaji.
Change alcohol. Let it be singers.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Tuone familia ambayo pombe ilileta laana.
Let us see the family that alcohol brought a curse.
Mwanzo mlango wa 9
In the book of Genesis chapter 9, as from verse 21.
kuanzia 21.
Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Naam.
Hamu baba ya Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafethi wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake,
Akaerevuka akatoka ndani ya pombe.
And he came out of drunkenness.
akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, kwa Kanaani awe mtumwa wake.
Asante, achia hapa mtumishi wa Bwana.
Thank you.
Kanaani awe mtumwa.
Let the Canaan be the slave.
Tutarudi hapo.
You're going back.
Kanaani awe mtumwa
Let Canaan be the slave of his brother.
wa ndugu yake. Soma yako kuanzia 21.
From verse 21.
Version ya Kizungu kuanzia 21.
Verse 21. When he drank some of his wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw his father's nakedness and told his two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment and laid it across their shoulders. Then when they walked in backward and covered their father's nakedness, their faces were turned and other way so that they will not see their father's nakedness. When Noah awoke from his wine and found out what his youngest son had done to him, he said, "Cursed be Canaan, the lowest of the slaves will be his brothers." He also said, "Blessed be the Lord, God of Shem, may Canaan be the slave of Shem."
Sema amina.
Shout amen.
Tunaona mzee Nuhu
We are seeing this new
baada ya kutoka kwa safina.
after coming out from
Nuhu amelima, amepanda matunda, amevuna matunda, ameamua kujifurahisha.
Noah's just made till the land. He has planted good fruits. He has harvested the fruits. He has decided to make himself happy.
Na kwenye kujifurahisha Nuhu akalewa.
And through making himself happy, and Noah got drunk.
Na kama nilivyosema, mlevi ni gari isiyo na brake.
And the way I just said, when a person is drunk, a drunkard is a car that does not have brakes.
Mlevi ni sawa na gari
A drunkard person is just the same as the car that is in a free gear.
iko kwa free gear. Unaweza engage gear yote ambao unataka.
You can engage any gear you want, any gear that you want.
Tunaona shetani anatokea ndani ya familia Nuhu, mzee wa heshima, mtu wa imani, mtu wa maana aliyetegemewa na Mungu.
We are seeing the devil here. He is appearing inside the family of Noah, a man of honor, a man of faith, a man full of angels, that he was educated by the Lord.
Lakini ndani ya pombe Nuhu amepoteza mwelekeo.
But in that drunkenness, Noah has lacked himself.
Nuhu amelewa, nguo zimeanguka,
Noah has gotten himself drunk. The clothes had fell down, and his child Ham appears, and is seeing his father while the father was not naked, and Ham was laughing.
mtoto wake Hamu anatokea, anamuona baba akiwa uchi. Hamu anacheka, anakimbia, anaambia ndugu zake, kujeni muone mzee ako uchi, kuja, kuja kabla hajavaa nguo, kuja.
He was running, and he's telling the brothers, come and see. Come and see our father is naked. Come. Come and see before he's dressed.
Na hiyo leo imetendeka hata makanisani,
Come. And today, it has happened even to our churches.
imetendeka makanisani.
It has happened even to our churches.
Vile Hamu alifunua uchi wa baba yake
In the way Ham, he revealed the nakedness of his father to his brothers.
kwa ndugu zake, ndivyo watu wengi leo wamefunua aibu ya baba zao wa kiroho, wa mama zao wa kiroho, wa viongozi wao wa kiroho, ikaleta laana.
That is as so many people that have revealed the shame of their spiritual fathers, of their spiritual fathers, of their mothers, their spiritual mothers, of their leaders, of their spiritual leaders. It has brought a curse.
Watu wengi leo wanatembea, wanatafuta kuombewa, wanatafuta deliverance, haipatikani.
So many people today, they are walking, they are looking, they are looking to be prayed for, they are looking for deliverance. It is not found.
Wanadhania wamerogwa, kumbe hata aliona uchi wa mzazi wake.
They are thinking that they are cursed. No! They saw the nakedness of their spiritual parents.
Leo nimetumwa na Bwana.
Today, I am sent by the Lord.
Kuna nafasi ya pili, kuna nafasi ya pili, kuna nafasi ya pili.
There is another second chance. There is a second chance. There is a second chance.
Hamu, unyonge wa baba yake
Ham, the outcome of his father, it was not a laughter.
haukuwa kuchekwa. Unyonge wa baba yake haukuwa kutangaza, ulikuwa ni kuficha aibu, aibu, aibu ya mzazi.
The shortcoming of the father, it was not to be announced. It was to hide the shame, to hide the shame, to hide the shame of the parent.
Lakini Hamu akapata nafasi, akapata opportunity ya kucheka, kudhihaki, kudharau.
But Ham, I got the position. He got the opportunity of laughing, to insult, to insult.
Matokeo yake akalaaniwa na baba yake.
And his outcome, he was cursed. He was cursed with his father.
Nini kimefanya pombe kwa mzee Nuhu?
What has made that happen? It was alcohol to the father Noah.
Kama angelewa vile vile Nuhu
If Noah was not drunk, just the way Noah,
angegundua nguo mshipi umekatika, belt imekatika, zipu imekatika, kifungo kimekatika, a button imekatika.
he had known that the belt has gone down. It has tightened. The zip has torn. The button has torn. The button is torn.
Angejua naweza kushikilia nikatembea watoto wasinipate, lakini kwa sababu ya pombe, gari wakati haina brake,
He would know I am supposed to hold it and walk so that the children may not fall. But because of alcohol, when a car does not have a brake, when a car does not have a brake, it is going to get in wherever that the tire have been directed, because the driver before he has not taken the steering, before he has not winged
wakati haina brake, itaingia popote ambapo matairi yameelekeza. Maana dereva kabla hajakata ile steering, kabla hajazungusha usukano wa gari,
the steering of the car,
lazima atakanyaga brake
they must touch the brakes
kwanza.
after.
Ndio kama ni kutoka nje ya barabara, ndio kama ni kurudisha gari kwa barabara, atarudisha, maana amekanyaga breki.
So that if they may go away from the road, if that they will take the car into the road, they are going to take it back because they have stepped on the brakes.
Mtoto wa Nuhu Ham ndiye baba wa Kanani, na Kanani ndiyo Mungu anasema
The child of Noah, the Ham, is the father of Canaan. And Canaan, it is the Lord that is saying,
anapatia wana wa Yakobo.
that is giving the children of Jacob.
Kwa hivyo ina maana pombe huwa inanyang'anya watu urithi, inanyang'anya watu baraka.
So it means that alcohol, it snatches away inheritance. It inheritance, it snatches thing, blessing.
Tunaona Ham ananyang'anywa baraka yake, maana nyuma yake kuna laana ya mzazi.
We are seeing Ham, the blessing, the blessings are being snatched away from him because behind him there is a curse of their parents.
Leo niambie mtu, yawezekana ulipokuwa high school ulikuwa kunywa, ulipokuwa college ulikunywa, ukiwa university ulikunywa, na kuna siku ulikunywa school fees.
Tonight, tell me a person, how if it is possible, maybe while you're in high school, you used to take alcohol. While in college, you used to take alcohol. While you're in the university, you used to take alcohol. And there is a day you drank, you took away your school fees.
Walipouliza wazazi ukawa mkali ili wanyamaze.
When the parent asked, you were very furious so that they may keep quiet.
Walipouliza wazazi ukawatishia, nitaacha masomo kama ni hivyo, wakakupembeleza, lakini chini yake walibaki kulia, wakamwaga machozi, hukuwahi tubu.
When the parents asked about it, you told them this, I am going to leave school if it is this way. And they told you, oh baby. But behind it, they cried and they cried, they shed tears. But you did not repent.
Yawezekana mtu wa Mungu umetembea mpaka kiatu kimechora
Maybe it's the servant of the Lord. You have been walking up to your shoe. The shoe has drawn
letter N,
letter N.
inamaanisha hakuna, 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 hakuna.
It means that there is nothing, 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 there is nothing.
Kila mahali nothing, nothing.
Everything, there is nothing. Hakuna, there is nothing, there is nothing, there is nothing.
Hakuna, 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 hakuna. Wengine leo walikasirisha wazazi kwa sababu ya pombe, wakashikwa na pressure.
Some people today, they made their parents angry because of alcohol, and they had pressure because of alcohol.
Kwa sababu ya pombe wakashikwa na sukari.
They had diabetes, and because of alcohol, the parents died.
Kwa sababu ya pombe wazazi wakafa, wakafa na uchungu.
They died because of pain.
Hakuna aliyetengeneza.
There is no one who made a way.
Hata siku ya pombe, siku ya maziko, siku ya mazishi ya babako, ya mamako, ya mjombako, ya shangazi yako.
Even the days of alcohol, the time of the grave, the time when people are burying the parents of your parents, the burial of your parents, the burial of your uncle, the burial of your aunt.
Ona kiatu cha mlevi
Look at the shoe of a drunkard person.
vile kinakaa.
The way they look like.
Ona kiatu,
Just look at the shoe.
yani kinakwambia usipopitishia mguu juu unaweza kupitishia hapa kando.
That it's telling you if you don't walk over me, you can pass it over beside.
Hicho ni kiatu cha mlevi.
That is a shoe of a drunkard person.
Mlevi hafuagi nguo.
A drunkard person does not wash their clothes.
Mlevi kamili hafuagi nguo.
A good drunkard person.
Mlevi kamili apigagi mswaki.
A good drunkard person does not brush their teeth.
Mlevi kamili hakulagi.
A good drunkard person, they don't eat.
Hakulagi.
They don't eat.
Mlevi kamili hawezi lala bila kunywa.
A drunkard person, they cannot sleep without alcohol.
Maana hiyo ni majukumu ya shetani.
Because that is the enfulment of the devil.
Huwa anahakikisha walevi wenzake wale wana pesa wanamuita, uko wapi?
They always make sure that all the drunkard people, the people that have money, they call them. Where are you?
Niko hapa.
I'm here.
Mlevi kamili
A very good drunkard person.
mara nyingi huwa hana credit kwa simu, lakini simu anazopokea
So many times they don't have credits on their phone. But the phone calls that they receive, there are so many that the ones they have received.
ni nyingi kuliko zile angepiga. Mlevi kamili
Look, they are very good drunkard person.
wanalaliaga mikebe.
They sleep on containers.
Hiyo ndio pillowcase.
That is their pillowcase.
Hiyo ndio pillow.
That is their pillowcase.
Hiyo ndio mto. Unaitwa mto kwa Kiswahili.
It is called a pillow. A pillow.
Yes. Amelala mlevi kamili.
They have slept. A very good drunkard person.
Hapo anajua ako kwa nyumba.
Here they know they're in the home,
Sasa unaweza muona mzee Nuhu hapo.
but you can see Noah here.
Mtoto akaja akaanza kucheka.
A child came and started laughing,
Ham akalaniwa.
and Ham was cursed.
Kanani awe mtumwa.
May And be a slave.
Nchi ya Kanaani yenye mataifa 7
The land of Canaan with 7 nations.
ni uzao wa Hamu.
It is the bearing of Ham.
Kulingana na historia, watu wale wanaishi beach ni uzao wa Shemu.
According to the history here, the people who live at the beachside, they are the children of Shem.
Maana Mungu alimwambia
Because the Lord told him,
kwa kinywa cha baba yake,
by through the father's mouth, this is the life you're going to live.
haya ndio maisha ataishi. Tunakumbuka kwamba watu huenda beach
We remember that people go to the beach.
ni watu matajiri.
They are very rich people.
Inamaanisha kwamba Hamu alinyang'anywa maisha mazuri,
It means that Ham, the good life was snatched away from me, and the brothers were given.
wakapewa ndugu zake. Lakini leo beach imekuwa kuzimu,
But today, the beach, it has become hell.
imekuwa kuzimu.
It has become hell.
Takataka zote, ushoga,
Every bad thing, the gayism, under the prostitution, under the adulterous people, it is found there.
umalaya, ukahaba unapatikana huko. Lesbian
The lesbian, they're found there.
unapatikana huko. Lakini hiyo sio malengo ya Mungu.
But that is not what the Lord wanted.
Wakati tunaongea kuhusu pombe inaleta laana,
While we are talking about alcoholism bringing curse, there are so many people today, they believe that if they don't work in a bar, they cannot have employment.
kuna watu wengi leo wanaamini ya kwamba asipofanya kwa baa hawezi fanya kazi. Nani alikudanganya?
Who told you that?
Ni watu wangapi wanaishi bila kufanya kwa baa?
How many people are living without working in a bar?
Usiku wa leo tunadili na roho ya pombe.
Tonight, we are dealing with the spirit of alcoholism.
Ninapokupatia meza ya Bwana katika jina la Yesu.
As I am going to give you the Holy Communion in the mighty name of Jesus.
Kuna watu wanabarikiwa na ibada hii.
There are people who are blessed with tonight's service.
Nataka kupea watu meza ya Bwana.
I want to give people the Holy Communion.
Roho ya ulevi lazima leo tutaibomoa, tutaibomoa.
The spirit of alcoholism. In it must today. We are going to break it. We are the mighty name of Jesus.
Na kuna pombe
And there is also alcohol.
ya laana
And alcohol that was cast.
ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe.
That comes from the Lord. Of the Lord himself.
Yaani Mungu anamlaani mtu na anamtumia roho na tamaa ya pombe.
The Lord is cursing somebody and is sending the spirit and the urge to take alcohol.
Yeremia 13:13.
Jeremiah 13:13.
Kuna laana,
There is a curse.
kuna ulevi wa laana ya Mungu,
There is an alcohol that is cast from the Lord.
ama kwa lugha nzuri
Or in a good manner or language, the curse of alcoholism from heaven.
laana ya ulevi kutoka mbinguni.